Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Sawa na hadithi Mtume anasema khairukum man tala umrahu wa hasuna amaluhu, mbora kati yenu ni yule ambaye umri wake utakuwa mrefu, wa hasuna amalu, na matendo yake yakawa mema. Maana kuna watu wanapata umri mrefu na wanakuwa na matendo mabaya, maana yake anapelekea wataenda kuadhibiwa zaidi. Na kuna wale wanapata umri mfupi mdogo na matendo mema, na kuna wale wanapata umri mfupi na matendo mabaya. Kumbe ukimwombea mwenzako muombee vyote, Mungu akuzidishie umri Sheikh na matendo mema, usiishi tu kwenye umri. Naam.
Wa imma istaksaruha lidahshi walhaira wa imma lituli wukufihim fi lmahshar.
Naam, na inawezekana uhai wao pia wanaweza kuwa waliutumia vibaya mpaka wakahisi kwamba ulikuwa mfupi, kwa sababu walipigwa na mshangao na wakapigwa na bumbuwazi, yani walikalia upuuzi, wakajikuta kwenye umri waliokuwa na nguvu fasi ya kufanya ibada, wao walikalia kwenye starehe za dunia. Kwa hiyo waliupoteza kwenye masuala ya nini? Ya upuuzi. Mungu atulinde tusi miongoni mwa hao. Na kuna wengine watahisi kama duniani walikaa ni saa moja. Kwa nini? Kama alivyosema Sheikh, wa imma lituli wuqufihim fil mahshar, kutokana na muda mrefu watakaosimama kwenye uwanja wa hisabu. Watasimama muda wa kiasi gani? Mungu anasema fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana. Hapo ni kwenye mahshar, kwenye uwanja wa hisabu pale tutasimama miaka 50,000. Miaka mingapi? 50,000. Baada ya hisabu watajaliwa wenye kuingia peponi, Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao, na wenye wataingia motoni, Mungu atuepushe miongoni mwa hao. Kule sasa motoni na peponi, siku moja ni sawa na miaka mingapi? 1000. Siku moja ya motoni, siku moja ya peponi ni sawa na miaka 1000 ya wapi? Ya duniani. Inna yawmun inda Allahi ka alfi sanatin mimma ta'uduna. Hakika siku moja mbele ya Mwenyezi Mungu ni peponi au motoni, ka alfi sana ni kama miaka 1000 ya wapi? Ya duniani. Ama hiyo 50,000 ni kwenye mahshar, kwenye kisimamo pale. Na msisahau kama jua litafanya nini? Litateremshwa, na joto litakuwa lingi, na jasho zitakuwa nyingi, na watu watachoka, isipokuwa wale watu sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa Allahumma ja'alna minhum ya rabbal alamin. Nadhani hadithi inajulikana. Kwa ile miaka 50,000 pale ndio kile kumbe yani na ile jeuri yote duniani tuliishi ni saa moja. Ni kweli. Sasa ukichukua 50,000 kwenye miaka duniani uishi 80, ukafanya kwenye percentage ni percent ngapi? Pengine hata hiyo saa haimo. Ndio maana tu kila mmoja ajitazame, ndugu zangu Waislamu. Naam.
Wa imma lishiddati ma hum fihi min aladhabi nasu ladhati dunya wa kaannaha lam takun.
Naam, na pengine sababu nyingine inaweza kuwa ni kutokana na adhabu, kwa sababu pale kwenye uwanja, kwenye mahshar, ule uchovu, ule mchoko, ile shida itampata kila atakayekuwa pale, isipokuwa wale watu wa aina saba tu ndio wataokoka. Wale watu wa aina saba tu, wengine wote ule uchovu utawapata. Mungu anilinde mimi na nyinyi tusiwi miongoni mwa wale watakaogumka, maana kuna watu huyu gumsi wao wa duniani mpaka pale wataenda kuuleta. Baada ya miaka 50,000 watakuwepo wenye kugumka. Bana, hii sasa hapana, hii ni too much. Hatuwezi kukubali kuwekwa hapa hivi tu, hatujui lini swala letu litaisha. Aitwe God, wala wavuta bangi wale, God aitwe, sio God wafate, God aje atufanyie hesabu, wa motoni wajulikane waende, na wapeponi kama tutakuwemo twende zetu. Watakuwemo watu wa kugumka. Mungu anilinde mimi na nyinyi tusio katika hao. Na hili kundi litakuwa kubwa na litapata nguvu kama gisi waharibifu wakosagi watu. Anasema Mtume wetu Muhammad kwenye hadithu shafaa, watamwendea Adam, anta abuna, wewe ndio baba yetu wewe, nenda kamwambie Mungu aje atufanyie hesabu, tumechoka. Kieleweke. Adam atawajibia nini? Naambia hakika Mola wenu, inna rabbi, inna rabbana, hakika Mola wetu ghadhiba ghadhaban lam yaghdhabuhu qat. Mungu leo ana hasira sana ambazo hajawahi kuwa nazo.
Ib'athu ghairi, tafuteni mwingine, mimi hapo sipawezi. Watatoka pale wataenda pia kwa Nuhu. Nuhu, wewe ndo nabii wa kwanza, kamuite Mungu atufanyie hesabu hapo. Tena wako wakakamavu wakali. Nuhu anambia, mimi lo siliwezi, langu nishagaomba wakati ule, rabbi la tadhar al-ardh min al-kafirina, nilimalizaga kule, sina tena ombi lingine, tafuteni mwingine. Watatoka hapo waende kwa Ibrahim. Kila mwenyewe akimwambia anakataa, kila mwenyewe akimwambia anakataa. Katika manabii anasema mtume wetu Muhammad, thumma yantahu ila nabiyuna Muhammad. Dakika ya mwisho wameshamaliza, ndo anamizana sasa. Sasa ndo wakubwa wameshashindwa, twende kwa yule mwingine wa mwisho, ule wa mwisho, yani zile lugha za ukosefu wa adabu, twende tukajaribu tu na huyu basi, wataweza vya wapi? Kisha wataenda kwa mtume wetu Muhammad aliposimama, na anasema mtume pale kwenye mahshar, mitume wote na manabii wote kwenye kinywa chao watakuwa na neno moja tu, watakuwa na likariri dua yao hii moja, watakuwa wakiomba kusema Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim, Mola wetu amani amani. Mitume na manabii. Mimi na wewe sijui tutakuwa tunapiga kelele gani? Maana kuna vingine hata kikiguswa kinapiga kelele, ni kibaba kizima kinaita mama. Lakini wao watakuwa tu Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim, Mola wetu amani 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 amani. Wanamfikia mtume wanamwambia, ya Muhammad, Muhammad, bwana katuitie Mungu, katuitie Mungu aje tufanyie hesabu, kieleweke, wa motoni wajulikane, wa peponi. Baada ya kusema mtume wetu Muhammad sallam atawatizama, atawajibia akiwaambia, hiyo ni nafasi yangu, hiyo ni nafasi yangu, mimi naenda kumuita. Huyu ndio Rasul, huyu ndio Rasul. Na hapo ndio wale waliokufa ni Waislamu katika ummati Muhammad wataona umuhimu wa kuwa katika huyu umma. Hapo mtume atuambia, hii nafasi yangu, almakama almahmud alladhi wa'adani rabbi, sehemu tukufu ambayo Mungu aliniahidi ndio hii, ndio hii ambayo hapo utetezi wa mtume atakaowatetea utatusaidia sote. Kisha mtume anasema nitasimama, kisha nitaelekea kule, nitaenda. Msiniulizi wapi, maana siku ile hakuna atakayekosekana, sote tutakuwa pale na tutayaona. Mtume anasema nitaenda, nitakapofika kule fa arkau rak'atayn, nitasali rakaa hizi mbili. Nitakapofika kwenye sijida ya pili, yani ya pili ya rakaa ya pili, uthni ala Allah, nitamtakasa Allah na kumsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa ambazo kwa sasa sizijui. Kisha pale Mwenyezi Mungu Allah atasema akiniambia, ya Muhammad, we Muhammad, irfa rasak, inua kichwa chako. Kwa maana inuka utoke kwenye rukuu, inuka, irfa rasak, inua kichwa chako ubali sana. Wasal tuta, na uombe unachoomba nitakupa. Washfa tushafa, na tetea unachotaka kutetea, utetezi wako utasikilizwa. Kisha mtume atainuka, atamaliza sala yake, na baada ya kumaliza atatetea limoja, ya Rabbi, ya Rabbi, ibaduka yuriduna alhisab, Mola wangu, Mola wangu, waja wako wanahitaji nini? Hesabu. Mungu atambia nenda na kuja, waambie nakuja.